La kocha Fadlu Davids kuweza kuondoka katika klabu ya Simba limekuwa na mtazamo tofauti, na wengine wakidai kwamba ni taarifa tu za uzushi, lakini wengine wakidai kwamba kuna ukweli kwa asilimia kadhaa kwenye hilo ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Simba. So mwandishi mkongwe Ibrahim Maestro wa EFM ameeleza kuwa kocha hataki kukaa kwenye benchi leo, na ili akae basi klabu ikubali kumwachia aondoke bila kulipa mishahara ya miezi mitatu, maana ndio utaratibu wa kimkataba, maana klabu haijavunja bali yeye ndo amevunja mkataba. Lakini pia Maestro ameripoti kuwa kocha haamini vipigo vya Yanga vinatokana na kiufundi. Analalama kuwa wachezaji aliowataka wote wameenda kwa mpinzani, huku pia anaumizwa na miundombinu ya uwanja wa mazoezi wa Simba. Hivyo machache kati ya mengi ni kuwa mwalimu kwa sasa anataka kuondoka na walipofikia na Simba sio pazuri hata kidogo. So amesema Ibrahim Maestro kupitia Instagram page yake. Lakini kuna comments zaidi ya 150. Nasema huyu baadhi anasema angesema mapema nisibeti sasa. Huyu Mohamed Mbaruku anasema let him go. Elisha Frederick anasema aende zake. Mchezaji gani ambaye amemtaka hajapewa? Na hiyo miundombinu ameiona leo tu. Kwanza Simba imempa jina sana, asimame hata Mzamiru Yassin bado timu itashinda tu. Kufungwa na Yanga kisa hana mbinu zaidi ya long balls. Kakariri wachezaji wake ni wale wale, hata waumie bado atacheza na mguu mmoja. Hapo uwezo wake umeishia hapo, akwende. Makocha duniani ni wengi sana kuliko timu. So huyo ni. Lakini Sudi Nasoro anasema ila binafsi naamini Fadlu hajasema ukweli. Hayo malalamiko yake ya wachezaji aliowahitaji hawajapatikana sio ya kiufundi, maana huko kote duniani kocha hasajili yeye, amepata angalau upendeleo hata kama sio wale chaguo la kwanza anaosema. Nilianza kupata wasiwasi alipoanza kusema hadharani juu ya kupatiwa mchezaji mwenye X factor, kitu ambacho nilizani angeweza kutoa maneno hayo kwa viongozi, sio hadharani. Kwa hiyo John Julius Igembe anasema endeleeni kusema hamna imani na kocha wa Yanga, huku yeye akikusanya ushindi tu, alafu nyie moshi unafuka kwenu. Kwa hizi kelele za nje ya uwanja lazima ziwaathiri kuelekea gemu ya leo. Eric Mgimba anasema acha aende, kocha gani muda wote anakaa kusifia wapinzani, muda wote anataja Yanga. Mimi nilijua tu hafiki mbali huyu, haiwezekani kocha muda wote anasifia upande wa pili bila kusuka mbinu zako, asepe tu. Kizuri timu kaiacha kwenye njia, atakayekuja atafuata. Huyu anasema All Fighter TZ anasema taarifa za uongo. Huyu Asha Simba anasema kaka, hata wewe hata kama unatafuta ugali lakini sio bwana, tuache kidogo. Jeyara Lukinda anasema lakini jana alisema ameshaondoka, tena leo unasema anataka kuondoka, kwa hiyo wewe ni muongo. Anderson Matovelo anasema kwani si tulikubaliana kuwa Balakonte Yanga walipigwa changa la macho, au ni mchezaji yupi mwingine alikuwa anahitajika Simba kaenda kwa upinzani? Uongo mtupu. Huyu anaitwa Shali Mahlu anasema uongo mtupu na utapeli. Ukimtoa Conte ni mchezaji gani alienda Yanga? Shabalala pia alikuwa duka tu akiwa Simba. Pia hili haamini kuwa Simba ilifungwa na Yanga kiufundi. Kwa nini anasifia wachezaji wa Yanga? Huu ni unafiki. Siamini mchambuzi mkongwe kama Maestro anaweza kuandika pumba hizi. Huu ni ujinga wa watu wa utopoloni. Kwa hiyo comments nyingi sana, hizi ndo baadhi ya comments ambazo zipo kwenye posti hii ya bwana Ibrahim Maestro.